Islam, Mtume wetu Muislamu ametuachia ukiwa kamili katika mafunzo yake yaliokuwa yamejitosheleza. Kwa hivyo inakuwa si jambo la kuumiza kichwa pale ambapo inapokuwa yamekuja majambo ambayo kwamba yalikuwa si katika Uislamu na yakatufanya sisi tuweze kushughulika nayo na kuacha Uislamu, bali Uislamu kila jambo umeliweka katika hali nzuri kabisa. Kwa hivyo kutokana na kadhia ambayo kwamba ipo katika dunia yetu katika zama hizi, kadhia ya hovyo kabisa ambayo kwamba lengo kubwa ni kutaka kuharibu utaratibu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka na jinsi ambavyo amemuumba binadamu katika hali yake. Watakuja watu ambao kwamba waliozama katika ushaitani, katika maasi, wakaleta fikra zao ili kuweza kuharibu ile maana hasa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia kwa binadamu. Binadamu ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba na katika taratibu zake, katika maumbile yake. Kwa hivyo ni vizuri kwamba tukabakia vile ambavyo Allah ametuumba, lakini pia tubakie vile ambavyo Mwenyezi Mungu jinsi alivyotufundisha kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tuwe. Hizi fikra za kimagharibi za kutaka kwamba mwanaume na mwanaume waoane au pia kupatikana mwanamke na mwanaume kufanya jambo la jimai katika njia tofauti, majambo haya katika Uislamu hayapo, na inanishughulisha sana akili yangu pale ambapo unaposikia ule msemo ambao uliokuwa umeenezwa na watu ambao wasiojua kitu kwamba jambo la mwanamme kumwingilia mwanamke wake kinyume cha maumbile, jambo hili wakaliita sunna. Kwa hakika hii ni kuharibu misemo ambayo kwamba ipo katika dini yetu. Sunna ni jambo ambalo kwamba linajulikana kwamba ni jambo gani. Sasa ikisemwa sunna, jambo hilo inaashiria kwamba basi jambo hilo alikuwa akilifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ambaye kwamba unasema kumwingilia mkeo nyuma ni sunna, hiyo itakuwa ni kuharibu taswira nzima ya Uislamu, lakini pia kuharibu mustalahati za Kiislamu. Na haitakikani kwamba mtu kusema jambo ambalo kwamba hana ilmu nalo. Tuongee majambo ambayo tuna elimu nayo ili tuweze kwenda vile ambavyo kwamba inatakikana. Kwa hivyo katika jambo hili alikubaliki, na hatuwezi kubakia kuona kwamba Uislamu unachafuliwa na tukakaa kimya, lakini pia wako Waislamu wengine ni jambo pia wanalisapoti na wakawa wakatumia msemo huo. Basi kama ilikuwa ufahamu haupo, basi ieleweke hakuna sunna katika Uislamu ya kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile. Lakini tukianza na jinsi khatibu alivyotueleza katika jambo zima la kuhitajika kwamba mwanamume na mwanamume kuoana, hili jambo halipo kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Maneno haya aliyasema Nabiillahi Musa alipokuwa amemwendea Firauni kwenda kumpa dawa, sababu Firauni alitakabbar, yeye alikuwa akijiita Mungu. Nabii Musa alipokwenda kwa Firauni akamtaka kwamba Firauni amwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli na yeye aondoshe ule msemo wake na itikadi yake kwamba yeye ni Mungu. Firauni akamuuliza Nabii Musa, ni nani Mola wako? Nabii Musa akamjibu kwenye kauli ya kiufupi kabisa kwa kumwambia kwamba Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kwamba Mola wetu ni yule ambaye aliyekipa kila kitu umbo lake kisha akaongoza. Nimechukua aya hii kutokana na jinsi ambavyo wafasiri wa Qur'ani walivyoitafasiri hii aya, Kwamba maneno haya yalikuwa yakilenga namna gani Mwenyezi Mungu ameumba viumbe katika umbo lake. Kwa hivyo aliposema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kwamba Mwenyezi Mungu Bwana wetu yule ambaye kwamba kila kitu amekipa umbo lake jinsi kilivyo, na pia akatoa mwongozo, yani akatoa ilmu na kukiongoza kile kitu kwamba ni namna gani kitaweza kutumia lile umbo ambalo kimepewa. Sasa jinsi ilivyo, Mwenyezi Mungu ameumba mwanaume na ameumba mwanamke. Hili jambo linafahamika. Kwa hivyo kama ameumba hivi, ina maana kwamba mwanaume ana umbo lake jinsi ambalo ameumbwa nalo, kadhalika mwanamke ana umbo lake ambalo yeye ameumbwa nalo. Ukiangalia katika tafsiri ya Baghawi alipokuwa akizungumzia aya hii ya Qur'an, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqah, alisema kwamba yani zawaja lilinsani mra'atan, Mwenyezi Mungu yeye kwamba ameozesha kwa mwanaume ambaye ni binadamu, kamuozesha mwanamke. Zawaja lilinsani imra'atan, kwamba Mwenyezi Mungu ameozesha kwa binadamu kumuozesha nani? Mraatan, mwanamke. Kwa hivyo binadamu mwanaume atakiwa yeye aoane na binadamu mwanamke. Hii ni katika upande wa al-insan, binadamu. Lakini pia akasema walilbair naqatan, na pia Mwenyezi Mungu amemuozesha au amemuunganisha huyu bair, ngamia dume, kumpa nani? Annaqa, ngamia jike. Sababu ukisema albair huyo ni ngamia lakini mwanaume, annaqa ngamia lakini wa kike. Akasema tena walilhimari alatana, na akamwozesha huyu himar. Himari ni punda dume, kamwozesha nani? Punda jike. Alhimar wa kiume, alatan ni wa kike. Lakini pia walilfaras arramaqa, na farasi dume kamwozesha farasi jike. Huu ndio uslub wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn, kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba katika pea mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume, ili viwili hivi ndiyo vipatikane jambo la kushiriki lile tendo la ndoa, dume na jike. Sasa zikiletwa zile fikra kwamba itokee mwanaume akampata mwanamume mwenzake, ili jambo si kwa binadamu tu, hata kwa wanyama hili jambo halipo. Sasa kama kwa wanyama halipo, sisi binadamu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika maumbile bora kabisa, katufadhilisha kwa akili na ilmu, tunakwama wapi? Tutakuta kwamba ni matamanio ya kiulimwengu tu, lakini utakuta chanzo chake ni ushaitani na maasi. Basi tukaletewa fikra za aina mbalimbali. Hii leo akatokea mwanaume akamwingilia mwanamume mwenzake, lakini si kumwingilia tu, bali anafika mbali na akamuoa kabisa. Sasa itakuwa tumeisahau hii kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mwenyezi Mungu Bwana wetu ni ambaye kila kitu amekipa umbo lake, kwamba mwanaume kamuumba katika maumbile yake, amempa kiungo ambacho kwamba atakitumia kuweza kuingiza katika kiungo cha mwanamke, na lakini pia mwanamke kapewa kiungo ambacho atakachokutumia kuingizwa na kiungo cha nani? Cha mwanamume. Sasa itakapokuwa wewe mwanaume unamchukua mwanamume mwenzako, je, hiko kiungo chako ulichopewa ukiingize katika sehemu gani? Utakuta tutafikia kule kama alivyotuambia shekhe wetu kwenye khutba kwamba tutasababishia kujiingiza katika madhara ya aina mbalimbali ya kiafya, kwa sababu hatukuumbwa katika mfumo huo. Kila kitu Kitumiwe vile ambavyo kilivyoumbwa na kilivyotengenezwa. Tazama hivi leo hata sisi binadamu kwamba Allah ametupa ilmu ya kuweza kutengeneza vyombo vya moto kama gari na vinginevyo. Hii leo kwamba gari ambayo imetengenezwa kutumia petroli halafu ikatumiwa dizeli, hivi gari hiyo inakuwaje maisha yake? Tulete fikra au anitumie akili zetu kama bila kumwangalia Mungu kasema nini. Huyu ambaye analeta fikra kwamba mwanaume amchukue mwanamume mwenzake ili waoane wafanye jimai, kimaumbile ili jambo haliko sawa na hata kiafya. Basi atazame binadamu kile kitu ambacho amekitengeneza mwenyewe kwa mikono yake. Akachukua gari yake ambayo inatumia petroli afa akatumia diesel, au akaacha kutumia mafuta aseme anatumia maji. Mwisho wa siku tunaomba kwamba hichi kitu kitakuwa na mwisho mbaya, kwamba kitapata madhara, kitaharibika. Sasa kwa hivi vitu ambavyo vimetengenezwa na binadamu ni hivyo, vipi kuhusu wewe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba na akakipa kila kiungo kazi yake, ukakifanyisha kazi nyingine? Kwa hivyo kama ilikuwa hatuna elimu katika hili, ieleweke kwamba tunajiingiza katika matatizo makubwa sana. Si tatizo la kupata dhambi na adhabu kwa Allah, bali pia tatizo hata la kuharibu afya zetu sisi wenyewe. Lakini Allah hakuishia tu pale kusema kila kitu amekiumba jinsi kilivyo katika umbile lake, akasema mbele thumma hada, kisha Allah akatoa uongozi, akaongoza kwamba wewe mwanamume nimekupa hiyo dhakari, dhakari hiyo kazi yake ni kadha kadha kadha, itumie vile vile vile. Mwanamke pia umepewa farji, utupu wako wa mbele huo utumiwe kadha kadha kadha. Sasa itakapokuwa tunafanya mabadiliko ya matumizi, hizi itakuwa ni akili zetu sisi wenyewe. Cha msingi kwamba tudumu katika hali hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo. Kwa hivyo haitakikani kutokea mwanaume akamchukua mwanamume mwenzake akamfanya mke, lakini pia hata huyu mwanamke akamchukua mwanamke mwenzake akamfanya kuwa mke, kwamba kila mmoja kaumbwa jinsi ambavyo Allah amemuumba nalo. Na ama jambo hili ambalo kwamba lipo Uislamu katika ndoa za watu wengi, kwamba hutokea mwanaume akamtumia mwanamke wake kinyume cha maumbile. Tumesikia hapa hutuba khatibu akituelekeza kwamba hili pia si katika Uislamu wala si katika mafunzo wala haiko dharura ambayo itakayopelekea kwamba mwanamme amwingilie mke wake kinyume cha maumbile. Jambo hili halipo kwenye Uislamu. Vyovyote vile ambavyo inavyoenezwa, inavyosemwa, inavyotapakazwa mitaani kwamba hili jambo hili Waislamu ndio wenyewe, hapana, Uislamu haukufundisha hivyo. Kuna aya ya Qur'ani ilisomwa hapa inasema fa'atuhunna min haythu amarakumullah, kwamba hawa wanawake muwaingilie kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Ametuamrisha kwamba mwanamke anapokuwa katika haidh tufanye al-i'tizal, yani tujiepushe nao. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, kwamba jiepusheni na wanawake, keni mbali nao, kwamba si kuwatenga kwa kukaa nyumba mbalimbali, yani lile jambo la jimai lisifanyike. Kwa sababu gani? Wapo katika ada hiyo, ingojewe mpaka pale ambapo atakapokuwa ile mzunguko wao ushakuwa umemalizika, wakatwaharika. Basi baada ya kutwaharika, faatuhunna min haithu amarakumullah, hao wanawake waendewe kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Anasema Ikrima na Qatada kutoka na Mujahidi pia kwenye kuifasiri hii aya ya Qur'an kutoka Ibn Abbas ya kwamba yani tauhunna fil farj, kwamba fatuhunna min haythu amarakumullah, maana yake ya kwamba tauhunna fil farji, kwamba hao wanawake muwaingilie katika tupu zao za mbele. Wala ta'duhunna wala ta'duhu ila ghairihi, wala msivuke kuacha ule utupu wa mbele kwenda katika sehemu nyingineyo isiyokuwa utupu wa mbele. Sasa wewe ambaye unasema kwamba katika Uislamu kwamba kuna sunna ya kumwingilia mke wako nyuma, hii ni sunna yako wewe, maana huo ni mwenendo wako.
Lakini si sunna katika dini yetu ya Kiislamu. Allah akasema fatuhunna min haythu amarakumullah, yani ta'uhunna fil farji wala ta'duhu ila ghairihi, muwaingilie wanawake katika utupu wa mbele na wala msivuke na kuacha utupu wa mbele na kuingia sehemu nyingineyo. Kwa ufupi kwamba yani ittaqu el adbar, jiepusheni, jiwekeni mbali na tupu za nyuma. Maneno haya kiataka tafuta tafsiri ya Qur'ani ya Baghawi, utakuta kapita mipito kama hiyo. Kwa hivyo kama ikiwa tumetekwa na vita kifikra, tukajazwa vitu ambavyo sivyo, tukapewa misemo mbalimbali, si samaki analiwa si pande mbili. Hii ni maneno ambayo kutiana hamasa ili sisi tutoke katika dini yetu. Na hata wale ambao kwamba wanazungumza aya ya Qur'an ambayo khatibu alisoma inasema nisaukum harthukum fatu harthakum anna shi'tum, kwamba wake zenu ni mashamba yenu, basi miaendee mashamba yenu vyovyote mnavyotaka. Kwamba kauli hii Mwenyezi Mungu hakuamrisha kwamba watu ndio waingie nyuma, yani kinyume cha maumbile. Hapana. Ndio Sheikh akasema kwa watu ambao wanafahamu lugha basi wanaweza tamko hili au aya hii wakaizungumzia vizuri zaidi. Kitazama tafsiri ya Ibn Ashur anatuambia kwamba anna, tamko anna pale limekuja katika maana ya mataa, yani fatu harthakum mataa shi'tum, kwamba wake zenu ni mashamba yenu bwana, basi mashamba yenu muyaingilie au muyaendee mataa shi'tum, muda ambao mtakapotaka kuyaendea, wakati ambao mtakapotaka kuwaendea. Lakini wakati gani? Kwa kuzingatia kwamba fa'tazilu nisaa fil mahidh, si wakati wote tu basi, kwamba wakiwa katika haidh tujiepushe nao. Kama hiyo haidh haipo, basi kazi kwako, muda utakapotaka wewe, basi wewe fanya kazi yako tu. Hiyo ndio maana ya anna shi'tum, yani mata shi'tum. Hii ni tafsiri ya Ibn Ashur. Lakini wapo wafasiri wa Qur'an ambao walizungumza tena kuhusu kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema anna shi'tum, yani hapa alikusudia kwamba zile aina staili ambazo kwamba utakazozitumia kumwingilia mkeo, akasema mustaqbilatin kunna au mustadbirat au mustalqiyat, hali ya kuwa mmeelekeana au mmepeana migongo au mmelala chali, mtakapokaa kaeni mtakapoweza, lakini kwamba pale panapoingiwa pawe katika utupu wa mbele. Sasa hawa ambao wanakuja na tafsiri zao ili kwamba kuweza kupotosha ile maana ya Uislamu na mafundisho yake, kwa hakika haya ni makosa makubwa sana. Hivyo Waislamu, mapenzi ya jinsia moja hayakubaliki, lakini pia mapenzi ya kuingiliana kinyume cha maumbile, iwe mume na mume, mke na mume, hili jambo katika Uislamu halikubaliki. Lakini kwamba Uislamu ukafika mbali zaidi, yoyote ambaye akikutwa anafanya hichi kitendo, tumesema auawe yule anayefanya na anayefanywa. Yule ambaye anayefanya liwat akikutwa, yule mfanyaji na huyo anayefanywa, wote hukumu yao ni kuuawa. Kwa hivyo hili jambo lisinasibishwe na Uislamu. Uislamu huko mbali kabisa na jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala atugee nguvu tuweze kutakasa Uislamu wetu na tuishi vile ambavyo ulivyo. Basi khairu Islam, inshallah nadhani mpaka hapa itakuwa imetosheleza, kwa sababu khatibu kasema sana hapa, ametupa elimu sana. Kwa hivyo hakuna namna ya kuweza kuongea maneno mengi sana, hatimaye tukatoka katika utamu wenyewe.